Watu wengi sana walifuatilia vita zilizokuwa zinaendelea pale Mashariki ya Kati, Marekani walipoivamia Iraq. Iraq ilishindwa kuwaumiza Wamarekani katika asset zao za kijeshi, lakini pia Marekani ilivyoivamia Libya, lakini pia Marekani ilivyoivamia Syria, wote hao walishindwa kuiumiza Marekani. Lakini watu wameshangaa Marekani alipoanza kuishambulia Iran, Iran imeweza kumfanya Marekani ashindwe kutumia kambi zake za jeshi pale Mashariki ya Kati vizuri, mpaka anaomba kambi za jeshi za marafiki zake, kutokana na kwamba Iran amechakaza kambi za jeshi za Marekani. Lakini pia watu wameshuhudia ardhi ya Israel ikichakazwa, ulinzi wa anga wa Marekani umeshindwa kuwalinda na umeshindwa kumlinda Israel, ardhi zote zimechakazwa. Watu wanajiuliza, Iran ni nchi inayoishi na vikwazo vya kiuchumi kwa miaka zaidi ya 40, wanawezaje kuwa na teknolojia za kuweza kumuumiza Marekani mwenye jeshi namba moja duniani? Nisikilize nikwambie. Kwanza kabisa, ninaitwa Robin Rachel kutoka Robin Media. Wairan, kwa msiofahamu, taifa lao lina miaka mingi sana kuliko taifa la Marekani. Hawa watu wameanza civilization imeanza kwao miaka mingi sana, pengine miaka 8,000, miaka 6,000 nyuma. Marekani taifa lao limeanza miaka ya 1700. Kwa hiyo hawa watu ni wakongwe kuliko Wamarekani. Zamani tayari wao walishakuwa mabingwa wa mahesabu, walishakuwa mabingwa wa masuala ya engineering, walishakuwa mabingwa wa kijeshi, walishatengeneza himaya zenye nguvu ambazo zilitawala Mashariki ya Kati hapo karibu kila sehemu, mpaka ile Israel wanaoipiga leo lilikuwa ni koloni lao. Yaani pale leo Iran wanaipiga koloni lao la kale. Mmenielewa? Kwa hiyo hao ni watu ambao tayari walishaweka ukuu wa asili yao kuanzia zama za kale. Sasa hivi wamebananishwa. Kila unapowabana hawa watu ndivyo wanavyozidi kujifunza kujitegemea. Sasa hebu nisikilize nikwambie rekodi za dunia wanavunja hawa wa Iran. Moja ya rekodi ya dunia ambao huwa wanavunja ni kwamba wao ni moja ya watu ambao wanaongoza kuwa na IQ kubwa duniani. Kwa takwimu zilizofanyika za mwisho hizi za mwaka 2025, China ndio nchi ya kwanza ambao watu wake wameonekana wana IQ kubwa. Nchi ya pili Korea ya Kusini, nchi ya tatu Japan, nchi ya nne Iran, alafu ya tano Singapore. Marekani na Israeli hapo hawapo. Lakini rekodi nyingine hawa watu ambao wanaweka ni juu ya wanawake wao ndo wanaongoza kwa kuwa nchi yenye wanawake wengi wanao graduate masomo ya engineering na science kuliko nchi nyingine nafikiri nyingi duniani mnazozijua nyie kubwa, mfano Marekani hawaingii katika hii rekodi ya Iran. Wanawake wa Iran ndio wanaongoza kwa kugraduate masomo ya sayansi na engineering kuliko Marekani. Mmenielewa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba hawa watu wao watoto wao huwa wanahakikisha wanajikita katika masomo ya sayansi na engineering. Watoto wao wa kike wanajikita katika masomo ya sayansi na engineering, wakati Marekani wakihimiza watoto wao juu ya kutetea haki za masuala ya mapenzi ya jinsia moja, wakihimiza watoto wao kuchagua kuwa wanawake wanaume, yani mtoto kazaliwa wa kiume anaambiwa achague kuwa mwanamke. Hawa Wairani wao wanahimiza watoto wao kusoma masomo ya sayansi. Sasa mtu kama huyo hata umbanie kiuchumi kiasi gani, ana uwezo wa kuchukua mbolea na sukari akatengeneza kombora likatua katika ardhi yako na kufanya uharibifu katika miundombinu yako ya gharama sana. Na kombora hilo lililotengenezwa na sukari na mbolea pita katika ulinzi wa anga ambao wewe umeutengeneza kwa gharama kubwa sana, na utashindwa kupangua kombora lao kutokana na jinsi walivyojiwekeza katika masomo ya sayansi na engineering. Mmenielewa? Kwa hiyo hao watu ni watu ambao wana sana, ukiwabana ndio unazidi kuwapa maarifa, ndio unazidi kuwafanya wajitegemee. Alafu sasa kwa kipindi cha nyuma walikuwa wanatawaliwa, hii himaya yao ya mwisho ilikuwa ni himaya ya familia kina Pahlavi. Alianza kutawala baba mtu, akaingia mtoto mtu ambaye ndio akawa wa mwisho, alipinduliwa na hii serikali mwaka 79. Walijaribu kuingia katika mambo ya kimagharibi, yani kama maisha lifestyle ya Marekani, nchi za Ulaya Magharibi, wakaanza kupoteza nguvu ya asili yao. Kile kitu kiliwauma Wairani wengi sana. Wairani wengi walitoka barabarani na kuipindua hiyo serikali ya Shah Mohammad Reza Pahlavi ambao walikuwa ndo